Heshima yako mkuu.
Mtumishi Moto, umesahau nilichokutuma uje kufanya huku duniani? Nilikwambia uje duniani kumchukua binti yangu mrudishe kwenye himaya. Mbona hujafanya hivyo?
Samahani mkuu.
Nipeleke alipo binti yangu.
Sawa mkuu. Mganga, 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 mganga.
Mganga, dokta, nikamchukule machungwa pia ubwimbwi, tuje tumlishe, anaweza kazinduka ndugu yangu. Dokta, tumeathirika, tumeathirika.
Mganga.
Dokta.
Mganga.
Halafu wewe.
Dubu na rafiki yake wameingiliwa na jini?
Ndio. Ndio maana kipindi cha katikati hiki Dubu nilikuwa simuelewi kabisa. Lakini kwa bahati nzuri kuna mganga akawasaidia. Wakamtoa yule jini, wakamweka kwenye chupa, wakaenda kumtupa kwa mapolini.
Kwa kweli ni hatari.
Malkia, heshima yako.
Mtumishi Moto, hivi wewe ni mzima kweli? Nini hichi unafanya? Unataka kunitafutia matatizo, si ndio?
Babako kaja.
Babangu kaja?
Ndio.
Anataka nini?
Nataka uongee na wewe.
Basi sawa, niwakute kule kule ambapo tunakutaniana.
Tena.
Mume wangu, nenda tu kalale ndani. Maana tumekaa tu hapa hapa jamani, dakika hizi hizi tayari ushaanza kusinzia.
Kweli nasikia usingizi, kwa nikapumzika kidogo.
Heshima yako mtukufu.
Nilimtuma mtumishi Moto aje kukufuata. Je, ujumbe wangu hujaupata?
Niliupata baba.
Kwa hiyo, kwa nini hukutekeleza? Umedharau?
Hapana baba. Kuna kazi nilikuwa namalizia.
Kazi? Ni kazi ipi?
Kuna vijana walitaka kunibaka baba. Nikawafanyia kiini macho wakahisi nimekufa. Wakaenda kunizika, na kama unavyojua binti yako sipendagi kudharauliwa. Hivyo sikukubali lipite hivi hivi. Nikataka nilipize kisasi. Ndio maana niko hapa baba.
Ni vijana gani hao ambao wamethubutu kutaka kumgusa binti yangu? Nataka ukanionyeshe ili niwape adhabu kwa ushenzi waliotaka kuufanya kabla sijarudi kwenye himaya.
Sawa baba.
Vipi jamani? Mbona ghafla hivi? Kwema huko?
Kiukweli kaka sio kwema. Mume wangu toka alivyoondoka na Dubu na yule mganga mpaka sasa hivi ninavyokuambia hajarudi. Kwani Dubu amesharudi?
Dubu hajarudi. Mimi nahisi ni kwamba inawezekana ile kazi yao ni kubwa. Kwa sababu si unajua kile kitu ambacho walichokuwa wamekitoa pale sio cha kawaida. Inawezekana sasa. Lakini pia siwezi kupata mashaka sana kwa sababu muda ni bado. Ingekuwa usiku kweli. Lakini Dubu pia hajarudi.
Au itakuwa kuna kitu kimewatokea huko ulipoenda kumfukia yule jini. Maana sisi tumekaa hapa tumerelax, kumbe wenzetu huko maji wanaitamma.
Hapana, mimi nahisi hamna tatizo lolote kutokea, ila tu naona kazi itakuwa ngumu sababu na kingine pale si yupo na mganga.
Ya, yupo.
Kwa hiyo sasa kama yupo na mganga sidhani kama tatizo litatokea.
Ah, inawezekana, ila kama nimekumbuka. Nasikia unaishi na mwanamke. Yaani nazisikia sikia huko mtaani kaka, hata mimi mdogo wako unashinda kuniambia kweli.
Unajua nilikuwa nasubiri wakati sahihi wa kumtambulisha. Lakini kwa sasa bado naamini kila kitu kitaenda sawa na mtamuona.
Wakati gani omboi? Wakati sote tuko hapa, wewe muite tu shemeji yetu tumuone.
Ehe, hilo ndo la msingi. Muite hivi hapa je tumuone, tumsalimie jamani.
Msiwe na haraka, mtamuona.
Lakini kwa siku ya leo mlivyokuwa na bahati mbaya, ametoka mara moja.
Alafu nasikia ni chombo kinoma.
Nasikia kitu cheupe. Hey, kaka huyo.
Na binadamu mlivyoombea.
Kwa kilichotokea inabidi niwafanyie kinga kali sana. Maana yule binti nilimchukulia wa kawaida, kumbe ni mzito. Hivyo basi nimechimba hili kaburi ili niweze kuwafukia, na mtakaa humu ndani ya masaa 7, kisha nitawafukua na kuwatoa. Hapo kinga yetu itakuwa imetimia. Hakuna mchawi, shetani wala jini atayeweza kuwasumbua. Na sio nyinyi tu, hata mimi pia inabidi niongeze nguvu ili niweze kuwakabili. Sawa? Ingieni. Wewe ingia.
Mganga, usidanganyike na hii sura yangu hivyo kwa baya, utazani umri wangu umeenda. Miaka mi mtoto mdogo sana, umri wangu bado mdogo sana. Ukinizika humo mamangu atanitafuta. Mi sitaki unizike humo mganga, naomba unielewe kwa hilo.
Pumbavu nini? Aliyokuambia anataka kuoa nani? Ingia.
Mi sitaki bwana, mzike huyo huyo ndugu.
Baba, huyu ndo mganga aliyekuwa akiongozana na wale vijana.
Hao vijana wako wapi? Nakuuliza wewe, hao vijana wako wapi?
Wewe unaniuliza kama nani? Wewe ni mfalme, sijui mtukufu. Ni huko ujinini, sio huku duniani. Huku watawala ni sisi watoto wa Adam. Tamba pande zako, pande zetu au tambi.